Tuna haja nawe, tuna kiu nawe Baba, karibu Roho, useme nasi, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Baba, karibu Roho, useme nasi, karibu wewe, useme na kanisa lako, karibu Yesu kwa watu wako. Tunakukaribisha wewe Bwana, tunakukaribisha wewe Jehova Ila. Tuna haja na wewe Mungu wetu le hai. Ni haja yetu tusikie sauti yako Bwana. Ni njaa mioyo yetu Baba tuweze kusikia sauti yako. Asante kwa neema yako Baba ambayo umetupa. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa neema ambayo umeachilia kwako. Mwambie Baba asante kwa nafasi ambayo umekupa. Bali Mungu aliye hai tunasema asante. Tunasema asante watoto wako. Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Mungu akutakase. Mwambie Baba akutakase pale ambapo umekosa, pale ambapo umetenda kinyume na kusudi lake. Yamkini umewaza kinyume na mapenzi ya Bwana. Yamkini umewaza vitu ambavyo sivyo na maana. Yamkini uliruhusu mawazo mabaya katika fahamu zako. Yamkini uliruhusu fikra mbovu katika fahamu zako. Una sababu ya kunyenyekea mbele za Bwana. Una sababu ya kushuka mbele za Bwana na kumwambia Baba kurehemu akutakase. Tutakase Bwana, tuoshe. Tuoshe watoto wako Baba. Zaidi ya yote Baba, tunakukaribisha wewe. Tunakukaribisha wewe Mungu le hai. Uzidi kusema nasi watoto wako. Uzidi kunena nasi watoto wako. Unakualika jemedali uliye mwema kupitia jina lako takatifu lenye nguvu. Sema na Watanzania Bwana, sema na kanisa lako, sema na wale ambao umekusudia kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Mfalme, kupitia jina la Baba, la Mwana na Roho yako Mtakatifu, mwamba vyote, kwa kuwa hautamwacha hata mmoja. Utazidi kusema nasi watoto wako kupitia jina lako takatifu lenye nguvu, nikiamini wewe Bwana upo na unafanya, kupitia jina la Baba, la Mwana na Roho yako Mtakatifu, mwamba vyote. Amen. Haleluya, haleluya. Ashukuriwe Mungu wetu aliye hai ambaye ametujalia neema tena kwa ajili ya siku ya leo. Ninakukaribisha wewe ambaye Mungu amekupa kibali. Ujumbe wetu tulioanza nao unasema kwamba sauti ya Mungu huwezesha kusonga mbele. Leo tukasema ni siku ambayo tutatazama faida ya kusikia sauti ya Bwana. Moja ya faida ambayo inaweza ikatokea ama unaweza ukaipata kwa kuisikia sauti ya Mungu ni kama ujumbe au kichwa cha somo letu kilivyo. Sauti ya Mungu humwezesha mtu kusonga mbele. Siku ya kwanza tukasema, kwa nini Roho Mtakatifu amenipa ujumbe huu? Niulete kwako mwana wa Mungu, niulete kwako Mtanzania, niulete kwa kanisa la Bwana ambalo amelikusudia kusema nalo. Tukazungumza kitu kimoja, ukasema leo hii kila mahali, kila mmoja anasema nimesikia sauti ya Mungu. Na tukasema ya kwamba wakati huo huyu mtu anayesema amesikia sauti ya Mungu, katika kusikia sauti ya Mungu ikimwelekeza au ikimuonya, ikimjenga na kumfariji, utakuta inamjenga ama inamuonya au inampa maelekezo ambayo sio sahihi. Unakuta anapata matokeo ambayo sio sawa, au inakuwa ni chanzo cha mtu kuacha kuifanya kazi ya Mungu. Sasa tukawa tunajiuliza maswali, ni sauti gani ya Mungu ambayo inamkatisha mtu tamaa? Ni sauti gani ya Mungu ambayo inamrudisha nyuma mtu? Jibu tukapata, hakuna sauti ya Mungu ambayo inaweza ikamkatisha tamaa mtu. Hakuna sauti ya Mungu ambayo inaweza ikamrudisha nyuma mtu. Kwa hiyo ndio faida ya kwanza.
Lazima itakuwezesha kusonga mbele. Kama sauti ya Mungu itakuja kwa namna ya kukuonya, maana yake itakusaidia wewe uweze kupona mahali ambapo ulikuwa hauko sahihi na uweze kutembea katika njia iliyo sawa na uanze kuona matokeo. Na kama itakuja kwa namna ya kukupa maelekezo ya kufanya au ya kufata, itakupa maelekezo ya kufata yaliyo sahihi, utakuwa salama katika njia ambayo unaifuata. Na ikija kwa namna ya kukujenga na kufariji, itakujenga kwenye mambo ya msingi na itakufariji mahali ambapo unastahili kufarijiwa. Kuna watu wengi leo hii tunataka faraja mahali ambapo sio. Leo hii kuna mtu amekosea mahali, anatamani afarijiwe sehemu aliyokosea. Maana yake inakuwa vice versa. Mahali pa kuonywa yeye anataka apate faraja. Mahali pa faraja sijui ndo anataka aonywe, sijui. Sielewi. Hautakuwa salama. Wewe kama kuna mahali unapaswa kuonywa halafu upewe faraja, ujue huyo mtu anayekupa faraja anakuua, anakuangamiza, hakusaidii. Sasa Mungu hawezi fanya hiyo kitu. Sauti ya Mungu haiwezi kuja kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapokuja kwako, inakuja kwa lengo la kukupeleka mbele. Inakuja kwa lengo la kukusaidia kusonga mbele katika maisha yako ya wokovu, katika familia yako. Sizungumzii tu kwenye wokovu, hata katika familia yako, hata kwenye biashara yako, hata kwenye kazi yako, kila kona. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwenye biashara yako kwa namna ya kukuonya ya kwamba njia unayoitumia kufanya biashara sio sahihi. Au anaweza akaja kukuonya biashara unayoifanya haifai na haina utukufu mbele zangu, achana nayo, tafuta biashara nyingine au fanya kazi nyingine. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa namna ya kukufariji kwenye biashara yako. Yamkini unakutana na misukosuko, unakutana na hasara zisizo za kawaida kwenye biashara. Kama ni kusudi la Mungu ifanye hiyo biashara, Mungu anaweza akaja kwa namna ya kukufariji akwambia, mwanangu, endelea kukaza. Haijalishi utapata hasara mangapi, lakini ipo siku utakuja kufanikiwa. Endelea tu, endelea tu, endelea, usikate tamaa, usichoke. Inakujenga, inakufariji. Yeremia 11:4 inasema hivi: niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kwa ukiweza kusikia sauti ya Bwana, kwanza Bwana atakuwa Mungu wako, halafu na wewe utakuwa mtu wake. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tusipoweza kuisikia sauti ya Mungu wetu, maana yake hatufai kuwa watumishi wa Mungu. Kutoka sura 15 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anaposema hatatia maradhi ambayo aliyatia kwa Misri, changamoto ambazo alizitia kwa Misri, inaweza ikawa kwenye biashara yako, inaweza ikawa kwenye kazi yako, inaweza ikawa kwa ndugu zako, inaweza ikawa kwa watu wako wa karibu. Ataepusha vikwazo vya kila namna ambavyo vitasimama mbele yako kukuhamisha, kukuzuia usiendelee mbele, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe kwenye huduma, iwe kwenye maisha yako yote kwa ujumla. Atakwamisha, atazuia. Na ukisoma tena Isaya sura ya 30 ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ukumbuke nilikwambia njia za kuisikia sauti ya Mungu ni pamoja na kulisoma neno lake pamoja na kulitafakari. Maana yake masikio yako yakiweza kusikia neno hilo, neno linaweza kukwambia unatakiwa kwenda kushoto na sio kulia, unatakiwa kwenda kulia na sio kushoto, unatakiwa kusonga mbele na sio nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sauti kupitia Neno la Mungu.